Pastor, nafikiri unakumbuka zamani miaka ya nyuma ya 90, kuna mahali nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika moja la wazungu. Kulikuwa kuna wazungu wanakuja hapa nchini, wanakuja kama ma volunteers, lakini wale wazungu hayupo hata mmoja utamkuta anatembea nusu uchi.
Hayupo tena, ndio wanavaa vitenge.
Wanavaa na vitenge, wanajifunga na kanga kabisa. Kwa hiyo wenye utamaduni wa uchi wameharibika kama alivyosema Pastor. Kwa hiyo sio utamaduni, walikuwepo ni wazungu na ni wadogo, umri wao wangekuwa wanafanya kila kitu, maanake walikuwa wanaingia mwisho miaka 23.
Mabinti.
Kwa hiyo kutoka hapo na huwezi kumuona ametembea hata kifua nje, amevaa vipesi, wanavaa mpaka vitenge, wanajifunga na kanga, wanatembea. Kwa hiyo hiki kitu ni shetani amewaingizia watu kwenye ufahamu, kuwaonyesha kukaa hivi ndo kuelimika. Yaani hapa tunapoongea watu wengine wanaona kuwa hawa watu hawajaelimika, ni washamba.
Lakini sio washamba, tumeenda shule.
Wale ambao wanaona wafundisha kizunguzungu wanaongea pale,
Wale wanachoongea wale ni washamba, tena ni walokole, maanake wanadharaugi sana walokole.
lakini wajue ushamba, kutembea na mtoto ni ushamba au ni akili hiyo ya kutembea
Sasa ndio nakuja kwenye andiko Mambo ya Walawi 18 mstari, nianzie mstari wa 6. Anasema mtu yoyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Hata anaitwa binamu yako, anaitwa wa karibu wa kwenu, usimkaribie. Ni Mungu hapo anawaambia wana wa Israeli, mnakokwenda kuna waovu, msiwaige maisha yao, msiige tamaduni yao.
Kabisa
Ni Mungu anawaambia hapo, kuna tamaduni chafu, msiwaige. Amba mtu wa kwenu, narudia, mtu yoyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake karibu ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Maana Mungu ndiye anayesema.
amekataa.
anakataa.
Amekataa.
Lakini inaonekana, unajua watu wengi, sheria nyingi au mambo mengi yanayotokea katika jamii yalikutana tu na mtu mmoja muovu mwenye nguvu, akaiweka ikawa desturi.
Nguvu.
Kwa mfano, wewe ukaolewa na binamu yako, yule ni ndugu yako wa damu kabisa.
Damu.
Inaonekana huko nyuma kuna mzee mmoja huko muovu tu.
Muovu tu.
Kuna makabila lakini wanaoa mabinti.
Si ndio nakwambia sasa makabila hayo.
Maanake kuna muovu alifanya
Kuna muovu alishafanya akakutwa, akaona aiende hivyo.
Akala
iende hiyo.
Kumbe ni kitu kibaya sana, Mungu mwenyewe hataki.
akitaki. Mstari wa 7.